Ujumbe ambao unasema mafumbo katika kitabu cha Ufunuo. Unaposoma kitabu cha Ufunuo utakutana na mafumbo mengi ya lugha katika kitabu hicho, kwa sababu kitabu hicho kimejaa mambo ya mafunuo sana sana. Kwa hiyo unapotaka kusoma lazima kwanza kabisa uwe umejawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kitabu cha Ufunuo unaweza ukakisoma na kitabu hicho hausomi tu kwa sababu ya story ama kujifurahisha, unasoma ili kuelewa nyakati na majira ambayo Mungu ameamulia. Lakini katika kitabu hicho cha Ufunuo yako mafumbo mengi sana, na mimi nimekuletea tu baadhi ya mafumbo. Fumbo mojawapo ni nyota saba. Fumbo namba 2 inaitwa malaika saba. Namba 3, vinara vya taa saba vya dhahabu. Vinara vya taa saba vya dhahabu, nini maana yake? Lakini kama ukisoma tu hivi hivi hauwezi ukaelewa. Kitu kingine, malaika saba. Utakutana na kitu kinaitwa roho saba za Mungu. Nini maana yake? Ukisoma katika kitabu hicho cha Ufunuo tena utakutana na namba 1, utakutana nayo. Nini maana yake? Ukisoma tena kitabu cha Ufunuo utakutana namba 2. Nini maana yake? Ukisoma tena utakutana namba 3. Nini maana yake? Ukisoma tena katika kitabu cha Ufunuo utakutana na namba 4. Nini maana yake? Ukisoma tena katika kitabu cha Ufunuo utakutana na namba 6. Nini maana yake? Utasoma tena katika kitabu, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo utakutana na namba 7. Nini maana yake? Na utakutana tena katika kitabu cha Ufunuo utakutana na namba 10. Nini maana yake? Hizo zote, hayo mafumbo baadhi niliyokuambia yana maana yake na tafasiri yake. Ukielewa maana hiyo, nataka nikwambie kitabu cha Ufunuo unaweza ukakisoma na ukaelewa. Kwa hiyo jambo la kwanza, lazima unaposoma kitabu cha Ufunuo, jambo la kwanza uwe umejawa na nguvu za Roho Mtakatifu. Ukubali sana kuongozwa na Roho Mtakatifu. Jambo la pili, ujue lugha na mafumbo ya hicho kitabu unapoenda kusoma. Kuna lugha za mafumbo, na hizo lugha za mafumbo nimezitaja tu baadhi, ambazo sasa tunaenda kuzichambua moja baada ya nyingine katika hizo mafumbo ambayo niliyokuambia. Fumbo namba 1 ambayo nimekuambia ni kwamba nyota saba utakutana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20. Utakutana katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 20. 1:20 utakutana na kitu kinaitwa nyota saba. Nyota saba katika Biblia inasema kwamba ni wachungaji wa yale makanisa saba. Narudia tena, nyota saba utakutana katika Ufunuo 1 mstari wa 20, utakutana na hilo neno. Sasa nini maana yake? Maana yake ni kwamba ni wachungaji wa yale makanisa saba. Jambo la pili, fumbo namba 2 utakalokutana nalo katika kitabu cha Ufunuo, utakutana vinara vya taa saba vya dhahabu. Nini maana yake? Na utakutana hapo hapo katika kitabu cha Ufunuo tu sura ya kwanza mstari wa 20, utakutana nao ni yale makanisa saba, ni yale makanisa saba, ni yale makanisa saba. Jambo la tatu utakutana malaika saba. Malaika saba utakutana nalo katika Ufunuo 1:20. Nini maana yake? Ni wachungaji wa yale makanisa saba, ni wachungaji wa yale makanisa saba, malaika saba. Ukisoma tena utakutana na kitu kinaitwa roho saba za Mungu, roho saba za Mungu, roho saba za Mungu. Ukisoma katika Ufunuo 1 mstari wa 4 au sura ya 3 mstari wa kwanza wa 5, na ukisoma tena sura ya 5 utakutana katika mstari wa 5 katika Ufunuo utakutana na neno ambalo linasema roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu ni ukamilifu wa utendaji wa huduma ya Roho Mtakatifu katika nyanja zote. Kwa hiyo roho saba za Mungu, roho saba za Mungu ukikutana nalo katika kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 4 au sura ya 3 mstari wa 1 au sura ya 4 mstari wa 5 au sura ya 5 mstari wa 6, ukikutana nalo maana yake ni kwamba ni ukamilifu wa utendaji wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Jambo jingine utakalokutana nalo katika kitabu cha Ufunuo ukisoma, nimesema ni namba 1. Namba 1 maana yake ni Mungu. Namba 1 maana yake ni Mungu ukikutana na kitabu unapoenda kusoma kitabu cha Ufunuo. Namba 2 ina maana uthibitisho au confirmation. Uthibitisho. Namba 2 ni uthibitisho. Namba 3 ni utakatifu, utatu mtakatifu. Namba 3 ni utatu mtakatifu. Na namba 4 ni dunia. Na namba 6 ni mwanadamu au uovu. Namba 6 ni mwanadamu au uovu. Na namba 7 ni namba ya ukamilifu, ukamilifu wa uungu. Na namba 10 ni ukamilifu wa kisiasa. Ukamilifu wa kisiasa. Namba 10 ni ukamilifu wa kisiasa. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Ufunuo ziko namba mle zimetajwa. Kwa hiyo zile namba zina maana yake. Kwa mfano nimesema namba 10 hii niliyomalizia, namba 10 maana yake ni kwamba ni ukamilifu wa kisiasa. Katika kitabu cha Ufunuo unaposoma ukikutana na neno namba 10 ni ukamilifu wa kisiasa. Ukamilifu wa kisiasa. Lazima uzingatie unaposoma kitabu cha Ufunuo kuna mafumbo, baadhi nimeyataja, yako mafumbo. Hebu endelea kufuatilia somo hili kwa makini sana. Nitakuwa na kuelezea kila aina ya mafumbo katika kitabu cha Ufunuo. Hakika yake utamwona Bwana na utabadilika kabisa. Kama ulikuwa hujui utaelewa, na kama ulikuwa hauelewi utaelewa, na kama ulikuwa unaelewa basi utaongeza ujuzi zaidi. Mungu akubariki sana. Endelea kutazama chaneli yangu ya Pastor B.a Laurent ili kupata mafundisho mengi na mazuri. Hakika yake Mungu atakubadilisha.